الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله سيد الأولين والآخرين وصفة خلق الله أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أسعدها من لحظات وما أجملها من أوقات، ونحن نعيش هذه الدقائق المعدودات في رياض الجنات، في بيت من بيوت الله، وفي روضة من رياض الجنة، وفي سوق من أسواق الآخرة، في هذا البيت الطاهر المطهر الطهور المبارك، سائلين الله جلت قدرته وتعالت عظمته أن ينزل علينا سكينته وتحفنا ملائكته وتغشانا رحمته. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم من أرادنا بالسوء أو مكروه أو خديعة أحرق صدره وحط مكره واردد كيده في نحره، إنك على كل شيء قدير وبإجابة جدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. إخوة المؤمنون, kwanza ni wajibu wetu sote kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha kwa taufiki yake na rehma zake akatukusanya katika maeneo ambayo ni matukufu kama haya, katika wakati ambao ni muhimu kweli kweli, baina al-ishaaini, baina ya magharibi na isha hii, wakati ambao pengine mtu alikuwa na harakati zake mbalimbali, lakini akaona kwa vile amesikia wito huu, wito ambao tunakuja kukumbushana japo mawili matatu yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu, japo kuja kuambiwa neno lile lile ambalo ameshalizoea pengine, ittaqillah, maanake tunaliona ni mtu kashalizoea, lakini akaona ni bora niende nikalisikilize, kwa sababu ndani yake kuna kheri nyingi. La khaira fikum in lam taquluha, hili neno hili hakuna kheri kwenu nyinyi. Omar anawaambia wafuasi wake, hakuna kheri kwenu nyinyi kama hamkulisema hili neno. Wala khaira fina in lam naqbalha, na wala hakuna kheri kwetu sisi viongozi kama tukiambiwa hatulikubali. Yani kiongozi ukimwambia ittaqillaha, alafu akakwambia mbona unaniambia hivyo wewe? Wewe ni wa kumniambia mie hivyo wewe? Basi hakuna kheri kwa huyo kiongozi, hakuna kheri kwake. Kwa hiyo alhamdulillah, tumeacha harakati zetu ambazo zina umuhimu, lakini tukaona hili ni muhimu zaidi, tuje tusikilize angalau neno la kuambiana ittaqillah, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa nastaqbilu wiladata nabii sallallahu alayhi wasallam, vipi tunaupokea uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tujue kwamba uzaliwa wake Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni neema kubwa kwa umma huu. Kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zilipita qurun, karne nyingi sana, karne takriban 5 na kuendelea, miaka 570 takriban. Watu wamo katika giza la ujinga, watu wamo katika giza la upotofu, watu wamezama kwenye dhulma, kunywa ulevi na mambo mengine. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akauangalia kwa jicho la rehma umma huu, akaangalia kwa jicho la rehma jinsi viumbe wanavyoteketea, jinsi viumbe wanavyoangamia, jinsi viumbe ambavyo wanaanguka katika mashimo ya moto. Akaona auletee hidaya.
Watu walikuwa kabla ya kuja kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulevi ni kitu cha kawaida, uzinifu watu walikuwa ni kitu cha kawaida kwao. Mtu alikuwa anathubutu hata kumnajisi mzazi wake, anathubutu kumnajisi mtoto wake wa kike, anathubutu kulala pamoja naye dada yake wa tumbo moja kazaliwa naye, kwa sababu watu walikuwa ni wajinga, hawajui. Kwa hiyo baada ya kuja mtume huyu, Allah baada ya kumleta akaitaja neema hii kuwakumbusha waumini, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waumini, amewapa neema kubwa ya waumini. Waumini amewapa neema kubwa pale alipowapelekea mtume ambaye anatokana na wao wenyewe. Mtume huyu hatokani na malaika wala hatokani na majini wala hatokani na kiumbe yoyote isipokuwa anatokana na sisi wenyewe wanadamu. Ni mwanadamu kama sisi. Kwa hiyo Allah akamleta mtume huyu yatlu alaihim ayatihi, ili awasomee aya zake, awasomee aya zake, ishara zake, awatoe kwenye giza la ujinga ambalo walikuwa nalo kwa muda mrefu, miaka 500, 500 na kitu, miaka 600 takriban. Maanake mpaka anapewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miaka 600 milad ni AD. Kwa hiyo watu kipindi chote hicho walikuwa katika giza la ujinga. Sasa Allah anasema ikumbukeni hii neema, kumbukeni hii fadhila aliyokufanyieni Mola wenu, ya kwamba alimleta mtume, akazaliwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu ambao sisi leo tuko mfunguo 4 kuamkia mwezi, tuko yani mfunguo 6 mwezi 4 kuamkia mwezi 5. Kwa hiyo neema hii ilitokezea, ilikuja kuangaza ulimwengu, nuru hii katika mwezi huu ambao sisi leo tumo. Sasa vipi tunauchukulia hii neema hii, tunaipokea vipi? Huu uzaliwa wake mtume huu tunauchukulia vipi? Ni kama uzaliwa wa mtu wa kawaida? Je, ni kama mtu wa kawaida tu pengine kazaliwa katika ulimwengu huu? La. Pamoja na kwamba maulamaa wamekhtalifiana, wengine wanasema alizaliwa yani mwezi 12 ambao ndio kauli mashuhuri katika vitabu vingi, wengine wakasema mwezi 9. Ala kulli hal, almuhimu alizaliwa mfungo 6. Sasa tunatakiwa tuabir, tuelezee ile hisia yetu kwamba mwezi huu Allah alimleta mtume ambaye ametutoa kwenye giza la ujinga akatuingiza katika nuru ya uongofu. Allah subhanahu wa ta'ala alikuja, aliyajalia maisha ili yaendelee, ili yawe maisha kama vile ambavyo mwanadamu anatakiwa aishi. Basi nuru ile ilizaliwa ndani ya mwezi huu. Mwanadamu kaletwa duniani kwa malengo maalum. Sasa ili ayafikie malengo yake, ili ayafikie malengo yale, basi apate kiongozi, apate mtu wa kumwelekeza. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Sasa ya Rabbi, tutaweza vipi kukuabudu sisi hali ya kuwa hatuna kiongozi? Akatuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio alizaliwa katika mwezi huu wa mfungo 6. Sasa kwa kuliona hilo, katika nchi tofauti wanaabir, wanaelezea hisia zao namna gani wanalipokea jambo hili. Wengine wanakusanyika kwenye misikiti kama hivi, alhamdulillah. Manake hii ni katika moja ya njia za hisia ya kwamba na sisi tunaelezea ya Rabbi, tumeipokea neema hii, ya kwamba na sisi tumefurahi ya Rabbi kwa neema hii uliyotuletea ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye alizaliwa katika mwezi huu wa mfungo 6. Tunaweza tunakaa tunamsalia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na hili ni jambo ambalo ni muhimu sana. Watu wanatakiwa wajitenge kabisa sehemu kwa kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kumsalia wenyewe, wazazi wangu na ndugu zangu, isiwe ni kama vile tunavyofanya wengi wa vijana. Mtu anakaa hapo tena michanganyiko, Baina ya wanawake na wanaume, sijui wanaleta nyimbo zao, mengine sijui ngoma, sijui na mambo mengine, vikeri, sijui wanakwenda wapi, wanakwenda ndio wanasema wanakwenda kwenye madufu na mambo mengine kumswalia Mtume. Hiyo itakuwa ni kejeli. Hiyo tunayofanya baadhi yetu ni kuikejeli dini yetu, kuwafanya wengine watucheke. Mtu akae hapo tena, asaliwe bwana Mtume, asaliwe bwana Mtume, asaliwe bwana Mtume, naruka ruka, asaliwe bwana Mtume, lakini mtu anaruka na kiuno juu, mwanamume mzima. Hiyo sio kumsalia Mtume. Bwana Mtume ukae huku unamsalia, unahisi kabisa. Inasemekana mama mmoja alikuwa si Muislamu. Manake hili tunalolisema ndugu zangu, kuna wenzetu katika nchi za wenzetu wanaeleza, yani wanaelezea zile hisia zao, wanafurahi kwa kurusha bunduki, wengine sijui wanafurahi kwa kurusha, yani wana ishara zao fulani kuashiria kwamba mwezi huu ni mwezi maalumu ambao alizaliwa mtume wetu. Watu nchi nzima wanajua kwamba mtume amezaliwa ndani ya mwezi huu. Sasa wanakuwa wanarusha zile, kama mfano wa sehemu ya Yemen, London huko, wanasema kuna sehemu kusini mwa London wao yani walikuwa wanashangilia, yani furahi katika kueleza kwao hisia zao za kuzaliwa mtume wetu, wanarusha bunduki zile. Bunduki ile moja ikaja ikampiga mtoto wa mnasara mmoja, akawa anaangalia angalia hivi namna gani, kwa sababu nao wanaathirika wakiona zile Waislamu wamevaa mashaallah, wamevaa vizuri, wanamswalia mtume wao, wanakaa vizuri mashaallah, wamevaa nguo zao mzuri mashaallah, wanaelekea misikitini, wote wanaathirika. Sasa wanakwenda kuangalia baadhi ya watoto wa kinasara, ile bunduki ile risasi ikaja ikampata kichwani. Kumpata kichwani yule mtoto ilibidi apelekwe hospitali haraka sana, damu imemwagika nyingi, haiwezekani kutibiwa pale, akapelekwa hospitali kubwa, akapelekwa hospitali ya rufaa. Ilibidi afike kule aonane na madokta mabingwa wa kizungu, lakini madokta wakatia saini kwa damu iliyomwagika mtoto huyu si, yani asilimia ya kupoa ni ndogo sana, ni ndogo sana asilimia ya kupoa kwake. Subhanallah, ilibidi aingizwe katika chumba cha mahututi, kaekewa na dokta maalumu. Kiasi kidogo dokta anatoka anawaambia, jamani, yuko wapi mama yake mtoto huyu? Yuko wapi mama yake mgonjwa anamalizika? Basi kuambiwa mama yule taarifa ile, mtoto wako anamalizika, alianza kutoa sauti, ya Muhammad, aina ant, ewe Muhammad, uko wapi? Watu wako washanulia mtoto wangu. Alinyanyua sauti, Muhammad, uko wapi? Wewe si unasema una wafuasi wako washaniulia mtoto wangu. Yesu Muislamu, lakini angalia hisia zilivyokuja vile. Basi unaambiwa mama yule anakwenda chumbani mwa mtoto wake, anamkuta mtoto ndio anafungua mlango. Utashangaa mtoto ndio anafungua mlango, ndugu zangu, anamkumbatia mama yake. Wote wawili wanalia, kila mmoja hapati neno, hapati kuzungumza. Mama yangu, si nimeona kufa. Mama kabla ya lolote, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hai, ilikuwaje? Nimeomba huponi. Mama pale dokta anatoka, nilikuwa nimelala sijielewi, akanijia mtu anaitwa Muhammad usingizini mwangu, akanikamata kwenye kichwa, akanisomea maneno ambayo siyajui, lakini akaniambia wewe utapoa na utakwenda kumfungulia mlango mama yako. Haya, nenda hivi sasa. Nikaamka kiasi kidogo, najiona nishapoa, sina tena maumivu. Kwa hiyo mama, nakwambia kabisa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mama pale pale naye akatoa shahada. Sasa kama huyu ni Mnasara, yeye amemtaja mara moja, na faida ni hiyo. Muumini akikaa kitako akimswalia kila siku mara 10, unafikiri faida yake itakuwa vipi? Muumini akawa yeye ndio kawaida yake kumswalia Mtume, akaweka vikao yeye na watoto wake nyumbani kwake, ikawa wanamswalia Mtume, faida yake itakuwa vipi? Ni faida kubwa. Lakini leo tumekwenda katika misingi ambayo ya kufuata matamanio yetu. Tasikia tunakusanyika, sisi tunafanya hichi, lakini sivyo inavyotaka dini. Pamoja na kwamba watu wako wanasema mtume hakufurahi, sisi tunafurahi kwa ajili yake. Sasa yeye afurahi kwa ajili yani afurahi kwa ajili yake. Sisi tunafurahi kwa ajili kazaliwa yeye, yeye ndio mtume, yani yeye ndio ambaye ametutoa kwenye giza. Yeye ndio kigezo kwetu sisi, kwa hiyo tunafurahi kwa uzaliwa wake. Kwa hiyo tumekusanyika alhamdulillah kuelezea na sisi zile hisia zetu za kwamba huyu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam tunampenda. Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anasema, Laqad jaakum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mtume kutokana na nyinyi wenyewe. Mtume anatokana na nyinyi wenyewe. Azizun alayhi ma anittum, yale ambayo yanakutaabisheni nyinyi, mtume inakuwa yanamuumiza kweli kweli, yanamkereketa ndani ya kifua chake, akawaona watu, waumini wanapata tabu vote hivi, kwa nini huyu mpaka leo hajaslimu? Kwa nini huyu mpaka leo hataki kutekeleza swala? Basi mtume inakuwa anaumia kweli kweli. Harisun alaikum, anapupa kweli kweli ili wanadamu wote waingie katika nuru waingie katika dini ya Kiislamu. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini mtume huyu ni mpole tena ambaye ana huruma kweli kweli. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika nasabu ambayo ni tukufu mno, na sote tunajua takriban kwamba mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa Bibi Amina, na yeye mtume alikuwa anaitwa Muhammad bin Abdullah. Watu hawa wawili ambao walikuwa wanasifika tokea enzi za ujana wao au utotoni kwao. Kwa hiyo wakaoana, wakampata mtoto ambaye ni Muhammad, mtoto mwenye tabia njema, mtoto ambaye amepata nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, akalelewa katika misingi adhim, misingi ambayo kila mmoja anatakiwa aiige. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia katika nasabu yake, ndugu zangu na wazazi wangu, utaangalia utaiona kwamba ni nasabu ambayo imetakasika, imetakasika na kila uovu. Na ndio maana unatakiwa wewe uangalie pale unapotaka kuchagua mke, kwa sababu wewe unakwenda kuchagua mke pale, lakini unaangalia na kizazi, unatamaa kwamba utapata kizazi baadaye. Usiwe unakwenda tu sehemu ambayo haieleweki, pengine sehemu ambayo unaelezewa, bwana watu wake hawa yani sala hawaitaki, pengine watu wenyewe ndio hivyo wako nje ya maadili, lakini wewe unasema bwana mimi wacha niende tu bana, mimi nini bana, kwanza nasabu yake iko hivi, mtu nasabu. Imamu Ali karramallahu wajhahu anakwambia angalia kwenye ucha Mungu vile vile, kama alivyotuelekeza Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, la'amruka mal insanu illa bidinihi fala tatruki taqwa ittikala ala nasabi. La'amruka mal insanu illa bidinihi fala tatruki taqwa ittikala ala nasabi. Anakuapia wewe mwenyewe, anakuapia. Hakuwa mwanadamu isipokuwa kwa dini yake. Unataka kwenda kuangalia sehemu ya kuweka mbegu zako, sehemu ambayo unatarajia kupata kizazi kizuri, angalia mama yake kwanza, angalia yule ambaye unakwenda kufunga naye pingu za maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia upande wa mama yake uko safi, upande wa baba yake uko safi, akapatikana mtoto ambaye ni mwenye heshima yake. Leo mtu anataka kizazi kilicho kizuri, lakini haangalii mama yake amekwenda kumchagulia yupi, anakuja kujilaumu baadaye. Usiache, anasema la amruka mal insanu illa bidinihi, tambua kwamba hakuwa mwanadamu isipokuwa kwa dini yake. Angalia mtu na heshima zake, mtu na akhlaqi zake, mtu na tabia zake. Fala tatruki taqwa ittikala ala nasabi, basi usiache ucha Mungu kwa kuangalia mtu nasabu yake tu, kwa kuangalia eti mtu unajua yule ndio hivyo, mimi nikienda pale bwana, wazazi wake bwana, watu wanajulikana bwana serikalini bwana, ni watu wako hivi bwana, usije hivi. Wewe angalia ucha Mungu, angalia mtu ambaye ana tabia, mtu akiwa na tabia zake, akiwa na heshima zake, halafu kujulikana na kufanya nini, lakini kushaangalia asasi ya kitu, asasi ya mambo yote, ucha Mungu, tabia, heshima. Hivi vizazi vinataka kulelewa hivi, hawa watoto hawa wanataka kulelewa hawa. Sasa walezi wa hao ni nani? Walezi wakuu ni mama pale nyumbani. Laqad rafaa alislamu Salmana Farisa, Uislamu ulimnyanyua Salmanu al-Farisi. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mcha Mungu, mtu ambaye alikuwa hana nasabu kabisa ya pale, yani ya nchi ya Maka au pengine nchi ya Madina, alikuwa hana nasabu kabisa ya nini pale. Ye ucha Mungu wake ndio Allah aliyomjalia ukanyanyuka, ukamnyanyua Salmanu al-Farisi. Lakini ushirikina ulimfanya mtu ambaye ni wa kudharauliwa, mtu ambaye yuko chini, mtu ambaye hana maana.
Mtukufu kinasab ambaye ni Abu Lahabi. Salman al-Farisi, ukisoma sira yake kama watakavyokuja kuielezea watu wa silsila darasa zetu hizi za mwezi wetu huu, nadhani watagusia gusia miongoni mwa visa ambavyo vilitokea katika dini hii. Ni Salman al-Farisi ambaye alitoa ushauri wa kuchimbwa Khandaq pale vikatokea vita mashuhuri sana ambavyo vinaitwa Ghazwatul Ahzab au vita vya Khandaq. Salman al-Farisi. Lakini angalia Abu Jahal, angalia Abu Lahab. Allah anasema vipi? Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Sura nzima imeteremka kwa jina lake. Ameangamia Abu Lahabi na ye, yani imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi na ye mwenyewe amekwisha angamia. Lakini ukiangalia kinasabu ni nani huyo? Ni ame yake Mtume. Ame yake Mtume. Lakini kwa vile ni mshirikina, kwa vile ni kafiri, basi ushirikina wake umemweka mtu aliye chini kabisa na ukamnyanyua yule ambaye hata hahusiani kabisa na Mtume kinasab. Subhanallah, hii ndio Uislamu ulivyo, ucha Mungu ulivyo. Sasa wewe kwa vile unataka kuweka mbegu zako katika sehemu iliyo mzuri, angalie pale sehemu ambayo unakwenda ili uje upate mtoto ambaye amefanana na Hassan na Hussein, kama alivyokwenda yule mzee mmoja, anamwambia shekhe, mimi nataka mtoto wangu awe kama Hassan na Hussein. Ana watoto wake wawili. Akamwambia basi wewe itabidi uwe kama Ali na Fatima. We baba mtu uwe kama Ali na mama yake awe kama Fatima. Sio wewe unataka uwe kama Hassan na Hussein, lakini kila time foni masikioni, mziki, nakupenda nakupenda, kila time uko hivi tu. Hupati Hassan na Hussein, hupati Hassan na Hussein. Lazima ushikamane na misingi adhim ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaysa salilu aliyati almazaya kamithli salili safinati sifati. Wanasema walaysa salilu aliyati almazaya kamithli salili safilati sifati. Kizazi cha mama ambaye, kizazi cha mwanamke ambaye yani zile ndoto zake, zile hisia zake ni za hali ya juu, anaangalia mbali. Mtoto wangu huyu atakuja kuongoza misikiti, mtoto wangu huyu atakuja kuwa mtu mzuri katika jamii, mtoto wangu huyu atakuja kuwalingania watu. Huyu kizazi chake hakiwi sawa kamithli salili safilati sifati, kama ile kizazi cha mwanamke ambaye pengine anakuambia kwanza waliosoma na waliokuwa hawakusoma sawa sawa, mwache afanye bwana, nini atakuja kwa japo nini bwana, atafagia japo nini sije fanya. Yani hawawi sawa kizazi cha huyu na huyu. Walaysa nabtu yambutu fi jinanin kamithli nabti yambutu fi falatin, na wala hauwi sawa yani mti ambao umeupanda mwenyewe ukauweka katika bustani yako ukawa unautilia maji vizuri, mti utakuwa sawa sana ulioko jangwani. Mbuzi akipita na utafuna, ngamia akipita na utafuna, paka anautia mkojo, sijui na mwingine akifika, yule mlevi akifika pale kwanza lakini ule pale umeufungia, umewekea fence vizuri mwenyewe, unautilia maji, unauengaenga mwenyewe, mti huu hauwi sawa na ule. Wa hal yurja li atfalin kamalun idha irtadaw thudayan naqisati. Je, inatarajiwa watoto wapate ukamilifu, wawe na tabia njema, wawe na akhlaqi nzuri, wawe na misingi adhimu ya Muhammad, watakaponyonya katika vifua vya watu ambao akili hamna, kwa watu ambao hata hizo akhlaqi hamna. Eti mama mtu unamkuta asubuhi na jioni anatukanana na majirani zake, asubuhi na jioni kazi yake ni kutukana, asubuhi na jioni kazi yake ni kwenda huku na huku, mara anatoka nywele zote zinaonekana, kifua chote kiko wazi, alafu useme huyu mtoto wake atakuwa mzuri huyu? Huyu kweli mtoto wake huyu? Itokezee tu bahati Allah, yani Allah ingize rehema zake tu. Lakini mara nyingi wanasema mata yastaqimu dhillu waludu a'waju, wewe wakati gani unatarajia kivuli kikae sawa hali ya kuwa fimbo imepinda? Yani wewe kama unataka kuweka kivuli kiwe sawa, usikilazimishe kivuli, hakiwezi kukaa sawa. Eti unakwenda pale, mbona hichi kivuli, wakati bakora imekaa hivi, na kile kivuli kitakuwa hivi hivi, kile kivuli nacho kitapinda. Mama mtu huyu rekebisha, uliangalia wakati ulivyochagua. Kwa hiyo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alitokana na kizazi ambacho kizazi kimetakasika, kizazi ambacho kimeleleka katika maadili, pamoja na kwamba walikuwa hawajapata nuru ya Uislamu, lakini Allah aliilinda ile silsila ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Khatal mu'minun, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam uzaliwa wake ni nuru ambayo ilikuja kutuangazia ulimwengu mzima.
Nuru ambaye matunda yake ni mengi mno, matunda yake ni makubwa mno, na atakayeshikamana na nuru hii ataongoka na ataingia katika nuru ya uongofu, nuru ya Uislamu, na ataongoka mpaka kufika katika janna biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tukisema tushikamane na misingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukishikamane na kutaja sifa zake, kumswalia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, faida yake inaanza kuturejea hapa hapa duniani kabla hatujafika katika makaburi yetu na wala kabla hatujafika mbele ya Mola wetu. Nasemekana, wallahu aalam, mmoja alikuwa yeye ana kawaida ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kawaida ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akatokezea mtu huko, ikawa anadaiwa deni kubwa kweli kweli, anadaiwa dirham takriban inasemekana 500. Yule bwana akamwambia mwenyewe, bwana, nitakulipa, lakini hali yangu sasa hivi ni ngumu kweli kweli, itabidi nikupeleke kwa kadhi, itabidi nikupeleke mahakamani bwana, nikakushtaki. Yeye mcha Mungu, pamoja na kwamba ni maskini, hali yake ni ngumu, hawezi kulipa deni, lakini kamshiba Allah, Mtume yumo, yuko katika akhlaqi zake, tabia zake, mwenendo wake. Kufika mahakamani kule akaambiwa, bwana, kwa vipi, anakudai kweli? Ndio ananidai. Sasa mlipe basi, sina uwezo, jela, itabidi ufungwe. Niachieni japo siku mbili niende nikarekebishe mambo yangu, samahanini, lakini ili nikawaage watu wangu, kwa sababu sikutoka na lengo la kwamba nitakuja kubakia huku huku. Na nchi za wenzetu haya mambo anayaelewa, kama nchi za Kiarabu takriban, nasemekana katika miaka miwili mitatu iliyopita au miaka kadhaa hivi, walionekana watu katika nchi ya Omani wamekwenda katika sehemu hivi kuswali. Walikuwa yani hawatakiwi waswali katika maeneo kama yale. Kwa hiyo ilibidi wachukuliwe, waambiwe, bwana, itabidi twende tukakupelekeni, tukakushtakini kwanza sehemu, yani si kwani almuhimu kuna ibada fulani walikuwa wanaifanya. Wakamwambia mafandi, tunakuombeni mtuache tukapeleke familia zetu na watoto wetu, yani wake zetu nani, alafu tutakuja. Watu wanaelewa bwana, wanajua hawa ni waaminifu na hawa ni wake zao. Sisi kama tuna shida na wao wanaume, wake zao hatuna haja ya kuangalia, wala hatuna sisi hatuhusiani na kuangalia nyuso za wake zao, wacha wapeleke. Hivyo wanazungumza askari, basi anamwambia basi inshallah, alafu mtakuja. Hataki kumwangalia mke wake. Tofauti na sisi katika jamii zetu, mtu anakudhalilisha kwanza, anakufanyia hivi kwanza, anakufanyia hivi, ndio anakuambia bwana, wewe itabidi ukwende jela bwana. Shekhe, basi akamwambia wewe nenda, wakamruhusu, lakini tunataka shahidi wako. Wewe unatuambia unakwenda kurekebisha mambo yako siku mbili siku tatu, na haya mambo yalishawahi kutokezea hata katika enzi za Umar bin Khattab, ni visa vingi sana. Basi akaambiwa wewe nenda, lakini tunataka shahidi, kama hukurudi tujue shahidi wako nani. Akamwambia kwa hali niliyo sidhani kama kuna mtu atanikalia ushahidi, lakini shahidi wangu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala, shahidi wako ni Mtume. Mtume ashaikufa tokea miaka 1400 takriban. Na bwana tu kama hukuja, akamwambia mimi kama sikuja kwa vile nishakuwekeeni shahidi huyo, basi mimi siko katika wafuasi wa Muhammad. Watu wanamuelewa Muhammad ni nani, watu wanamuelewa Muhammad ni nani. Akamwambia bwana, sisi tumekubali ushahidi wako na tumekubali kukaliwa ushahidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe nenda, alafu kesho ukishamaliza shughuli zako utakuja baada ya hizo siku tatu ulizotaka. Alipofika nyumbani akaonekana na mke wake, lakini hali ya kuwa amehuzunika. Haya, vipi mume wangu? Ndio hivyo, nimekuja kurekebisha rekebisha masuala nini, lakini ndio hivyo, nimetakiwa kutokana na deni limekuwa kubwa na siku zimekuwa nyingi, sina uwezo, itabidi nifungwe. Lakini mbona wamekuruhusu ukarudi na huna hata askari mmoja? Wameniruhusu nije kwa sababu nimekaliwa ushahidi. Nani kakukalia ushahidi? Mtume sallallahu ala Mtume Muhammad. Akamwambia basi itabidi tukae kitako tumswalie. Kama mtume amekubali kukukalia ushahidi, itabidi tukae. Watoto njoni, njoni watoto. Mama yule tuliomtaja aliyatil mazaya yani yeye Ndoto zake ni za mbali, anaangalia hawa nitakapowapika hawa katika kumpenda Mtume, katika kuwakinaisha kwamba utakapomswalia Mtume jambo lako linakuwa, moyo wako unatulia na wewe mwenyewe mambo yako yanakuwa mazuri, watakuwa hawa watampenda Mtume hawa. Watoto njoni, upesini, kaeni. Wakakusanyika pale, wakaanza kumswalia Mtume mpaka watoto wakasinzia, wakaanza kulala pale. Mama mtu naye usingizi ukamchukua, akaona hawa watoto waache hapa hapa, waache mimi nikapumzike. Baba mtu usingizi utakuja usiku huo kweli, mtu siku ya pili anakwenda jela. Ilibidi baba mtu na yeye apate usingizi, lakini usingizi huo wa maruerue. Usiku anakujiwa na Mtume katika ndoto, akamwambia nimekubali ushahidi wako. Subhanallah. Kisa cha kumswalia Mtume amekuja usingizini, na Mtume anasema man raani faqad raani, atakayeniona kwenye usingizi kashaniona huyo. Shetani hawezi kujifananisha na Mtume kwa sababu anamchukia. Wewe utajifananisha na mtu ambaye unamchukia wewe? Huwezi. Sasa shetani hawezi kujifananisha na Mtume kwa sababu anamchukia. Kwa hiyo Mtume anasema atakayeniona kwenye usingizi wake hakika huyo ameniona kweli, na lolote atakaloambiwa na Mtume basi yule ujue kaambiwa kweli. Akamwambia nimekubali ushahidi wako. Ya Rasulullah, deni kubwa, nifanye nini? Nenda kwa kiongozi fulani, mwambie akupe dirhamu 500 uende ukalipe deni lako. Usingizini humo. Ya Rasulullah, hali yangu ni ya kimaskini, ya kinyonge, mimi kweli nikifika ataniamini yule? Nipe ya Rasulullah, nimwambie vipi? Mwambie dalili yako, ushahidi wako ya kwamba kweli nimekwambia mimi. Mwambie wewe Mtume anakwambia kila siku unamswalia mara 1000, lakini leo katika kumswalia kwako umekosea kidogo, kwa hiyo ukawa na wasiwasi, je, zimetimia hazikutimia? Mwambie zimetimia, na idadi yake ataikuta mbele ya Allah iko kamili au zaidi. Subhanallah, ilibidi usingizi uruke kwanza. Dirhamu 500 nizipate kwa kisu kimoja nikazilipe. Manake alikuwa na wasiwasi kwanza isijekuwa nishe. Alilala tena. Nenda kwa fulani kiongozi, ukiamka asubuhi nenda. Ilibidi atie udhu, asali, amshukuru Allah. Asubuhi kabla jua halijatoka akaenda kwa kiongozi yule, anakwenda huku ananyatia natia, hali ya kuwa moyo umejaa furaha, umejaa imani, umejaa mapenzi ya kumpenda mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kufika kaonana na walinzi wale, kamwona hali yake, min saaliki albalda, yani katika watu ambao wako hahe hohe, hali zao duni, mbona anakuja huku huyu? Lakini angalia, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, baraka zake, kheri zake Allah alivyozijalia. Allah alijalia kama ilhamu yule kiongozi kule akapeleka mtu haraka, hebu jamani, huko mlangoni kuna mgeni wangu, mleteni. Watu wanaangalia, hakuna mgeni anayefanana na mgeni wa kiongozi. Kiongozi wageni wake watakuwa ndio wale, au sio? Watakuwa ndio wale watu aina. Akamwambia, kiongozi, hakuna mgeni, naona ni mtu hivi. Ndio huyo, mleteni huku. Alipofika pale, unasemaje? Naona wanakutesa mlangoni kule. Akamwambia kwanza, akamtolea salamu, halafu akamwambia Rasulullah yuqri'uka salam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutolea salamu. Anamtolea salamu? Naam. Anamtolea salamu kivipi? Si Mtume kashakufa zamani. Mtume anakutolea salamu na amekutaja kwa jina lako kabisa, na amesema unisaidie nikalipe deni, unipe dirhamu 500 nikalipe. Bwana akacheka, bwana akacheka kweli kweli. Unajua tena matajiri, si ndio? Acheka kweli kweli, kicheko kile lakini kicheko cha furaha taban, kwa sababu kicheko hakikatazi. Akacheka kicheko cha furaha, Mtume kanitaja, akacheka. Yule maskini akaingiwa na woga, akasemaje Mtume? Amesema unipe dirhamu 500 nikalipe. Akacheka tena jamaa, kasemaje Mtume? Amesema unipe dirhamu 500 nikalipe. Yule jamaa alivyoona, bora niondoke, manake maswala yamekuwa mengi. Usiondoke, usiondoke, nimekuuliza maswala mara ngapi? Mara tatu. Nakupa dirhamu 1500. Ya kwanza ile na ya pili ya maswala niliyokuuliza, lakini subiri kwanza, dalili yako nini? Akamwambia Mtume ameniambia kila siku unamswalia mara 1000, lakini leo usiku katika kumswalia kwako umekosea kidogo. Jamaa akatokwa na machozi, tajiri akatokwa na machozi, akasema hii ndoto ni ya kweli.
Leo katika kupiga nini zangu zile salatu ala nabii, kulikuwa na sehemu nimekosea kweli, sikuwa na uhakika imetimia au haikutimia. Anasema Mtume akamwambia, Mtume anakwambia imetimia, na uwe na nini kabisa amani kwamba hiyo salatu ala nabii yako ishatimia mbele ya Allah, usiwe na wasiwasi. Akampa dirhamu 1500 inasemekana, akaondoka. Alivyofika kwa mke wake kwa furaha anamsubiri, mume wangu, yamejiri mambo gani huko? Akamwambia alhamdulillah, nimekwenda na Allah amenijalia, kanipokea vizuri yule kiongozi kama nilivyoagizwa na Mtume. Kwa hiyo hizi hapa 1500 acha nikazilipe. Alipofika kule anaonana na kadhi yule aliyomtolea ile fatwa ya kwamba anataka kufungwa, akamkumbatia pa. Kaona vipi leo mtu anakusudia kunipeleka jela ananikumbatia kwanza, kuna nini jamani? Akamwambia bwana, asante sana bwana, mimi kwa kukubali ushahidi wako wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amenijia Mtume usingizini, ameniambia nikulipie dirhamu 500. Kwa hiyo hii hapa, akija yule jamaa utampa mwenyewe. Kwa vile nimekubali. Jamani, faida ya kumsalia Mtume hiyo, kamsalia Mtume. Kwa vile nimekubali kwamba Mtume ndio shahidi wako, kanijia usingizini, ananiambia yule maskini yule aliyekutaka ambaye umeshamhukumia nini, msameheni na mlipie weye, na Allah atakusamehe na wewe. 1500 jumlisha na 500, 2000. Akatokezea kiasi kidogo, anatokezea jamaa yule anakuja kusikiliza, vipi, kaja yule mdai wangu ambaye namdai, jamaa leo na deni yule. Kiasi kidogo anafungua, anamkumbatia, kumbatiana pale. Sasa huyo vipi? Hajajua yaliyojiri, kama mimi nishakuwa na pesa zake, mbona bana, asante sana bwana, kwa vile nimekubali kukuachia ukenda nyumbani ukafanya shughuli zako, na shahidi wako ni Mtume, amenijia ameniambia nikusamehe. Kwa hiyo kwanza nakusamehe, alafu ile 500 ninayokudai na kuongeza na nyingine 500. Hey, jamaa karudi. Salatu ala nabii imekuwa ni sababu ya kufungua milango yote. Ndio wanakwambia kama unajihisi katika moyo wako una huzuni, ingia katika salatu ala nabii. Haina kanuni maalumu. Umesimama, unatembea, umekaa kitako, umelala, umekaa kwenye tahiyatu nini, kwenye kikao cha kawaida, yani chochote utakachokaa, una udhu, huna udhu, salatu ala nabii haina kanuni maalumu. Unamsalia mara unazotaka, iwe sehemu ambayo si sehemu ambayo ni ya makruhu tu, kama vile chooni na wape msalani. Lakini salatu ala nabii, ndugu zangu, wazazi wangu, ina faida nyingi. Nasema Muhammadun safwatul bari wa rahmatuhu wa bughyatullahi min khalqin wa min nasami. Ahmadu Shauqi katoa shairi lake zuri sana, anasema Muhammadun safwatul bari wa rahmatuhu, Muhammad ni kiteuzi cha Allah. Allah kamteua Muhammad na ni kama rehma zake kamleta kwa viumbe. Wa bughyatullahi min khalqin wa min nasami, na Allah katika kuwaangalia waja wake, huyu ndio alikuwa anamtafuta Muhammad, kamchagua Muhammad kwamba yeye ndio kigezo wa kufuatwa na walimwengu wote. Faqa albudura wa faqa alanbiya fakam, anasema mitume wote amewavuka. Muhammad huyu ambaye sisi tumebahatika kuwemo katika umma wake, kuwemo katika wafuasi wake, mitume wote yeye ndio kiongozi wao, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Bil khalqi wal khulqi min husnin wa min adhamin, kwa tabia, kwa utukufu, basi mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kawavuka. Hapa ametaja kimaumbile na kitabia. Umbile ni kama vile urefu, wembamba, lakini sisi hatuwezi tukakaa kitako tukaanza kusifiana eti mtume alikuwa mrefu, mtume alikuwa na ndevu nyingi, mtume sijui alikuwa. Sasa mtume akiwa mrefu sisi tutapata, yani sisi tunaathirika vipi kama tuwafupi na sisi tuwe warefu? Ah, sio hivyo. Sisi tunaangalia tabia zake, miamala yake, vitendo vyake, hivi ndio vya kusifiana, ikawa na sisi tunapata kuiga. Kwa sababu kama alikuwa mfano alikuwa ni mweupe, mimi ni mweusi, siwezi kujifanya mweupe. Lakini kama alikuwa anaingia msalani kwa mguu wa kushoto, anatoka kwa mguu wa kulia, napata kuiga. Na hivi ndio kumsifu mtume. Unasifu zile tabia zake, mwenendo wake, alikuwa anaishi vipi na majirani, na wewe unatakiwa uishi. Alikuwa anaishi vipi na wakubwa wake, alikuwa na wewe unatakiwa uishi. Alikuwa anaishi vipi na watoto wadogo, na wewe unapata kuishi vizuri, unaiga.
Alikuwa vipi anachana nywele zake na wewe unachana nywele zako? Hayo mengine ndiyo yanatajwa, lakini sio kwamba ndio tubeze kwanza mchana mzima tuanze kutaja mtume alikuwa hivi, alikuwa na tabia hizi, alikuwa na vitendo kadhaa, alikuwa na hivi, mtume anakata kucha, mtume anajiswaki, mtume anaishi vizuri, mtume anakaa vizuri na wake zake. Na wewe unapata kuiga kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila sekta ambayo upo ya kufanya biashara, mtume alikuwepo nayo katika sekta hiyo. Mtume ilifika sehemu ikawa anafanya biashara kwa Bibi Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuja kuelezewa baadaye katika yani halqa zetu hizi namna gani mtume alikuwa anafanya biashara kwa Bibi Khadija. Mwaminifu, sadiqul amin. Mtume udogani kwake, mtoto kabisa, Makureshi wamembandika jina zito zuri kweli kweli, as-sadiqul amin, as-sadiqul amin. Ukubwani, wa innaka la ala khuluqin azim. Kwanza sadiqul amin hajapewa utume, mdogo kabisa, ana tabia njema, mkweli, mwaminifu. Kwa maana hiyo mtoto anatakiwa awe mkweli, awe mwaminifu, awe mstaarabu, awe ni mtu ambaye anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akishafika ukubwani sasa, miaka yetu sisi na wazee wetu na ndugu na wazee wetu wakubwa huko, tuingie kwenye wa innaka la ala khuluqin azim, na hakika wewe Muhammad ni mwenye tabia njema. Kwa hiyo mtoto anatoka na tabia zake mzuri, mashaallah. Akifika ukubwani naye vile vile anabakia na tabia njema za kusifiwa ya kwamba anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Vipi alikuwa anaishi na wake zake? Alivyokuwa na mke mmoja alikuwa anaishi naye vipi? Alivyokuwa na wake zaidi ya mmoja alikuwa anaishi nao vipi? Alivyokuwa hajapata mtoto alikuwa anaishi vipi? Baada ya kupata watoto aliishi nao vipi? Haya yote ni ya kuyaangalia katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alizaliwa katika mwezi huu wa mfunguo sita. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa, kwa mfano yani amekutana na wageni, ikiwa ni wanaume au wanawake, anakwambia kwa wanawake, ana la usafihu nisaa, mimi siwapi mikono wanawake. Sasa wewe kama kiongozi, Mtume alikuwa kiongozi. Sasa wewe kama kiongozi unamfuata kweli Mtume, fanya hivyo, uambie ana la usafihu nisaa, siwapi mikono wanawake ambao hawastahiki kuwapa mikono. Unamfuata Mtume, usisubiri tena hapo unaruka ruka tena. Ama leo maulidi alikuwa matamu ya kumsalia Mtume, unaondoka pale sifuru liyadaini, huna kitu bwana, uwanja umejaa bwana, nakwambia hatari bwana. Lakini michanganyiko na mambo mengine na mambo ambayo hayatarajiwi yanatokezea, kuwapa watu ambao si hawaipendi dini yetu kuzidi kutuona hatuna maana. Kwa hiyo tunapomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam tutarajie kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi salli, ya Rabbi salli wa sallim ma aradta ala nazili arshika khairi rusuli kullihim. E Mola wetu, msalie mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, msalie ya Allah, mtakie rehema ya Rabbi, mjalie mtume wetu sallallahu alaihi wasallam dua ambazo anasoma Ahmad Shauqi. E Mola wetu ambaye umemiliki arshi, msalie mtume ambaye amewavuka mitume wote. Muhyi layali salatan la yuqatti'uha, mtu ambaye atauhuisha usiku kwa kumsalia mtume, basi anaona tabu hata kuikata swala. Mtu ambaye anaishi usiku, anasimama usiku kwa kumsalia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, atakaa usiku mzima anamswalia hali ya kuwa bado ana hamu ya kuendelea. La yuqatti'uha illa bidam'in min al-ashfaq munsajimin, hawezi kuikata swala hile kwa sababu bado anakuwa na hamu ya kuendelea kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa labda iwe aikate, kuikata kwake iwe anatokwa na chozi, iwe anakuwa na hamu, iwe ile mjia ile hamasa ya kwamba mpaka ile kuendelea hawezi tena. Lakini kwa kuikata hivi hivi aseme tu bwana, mimi nimeshachoka kumswalia mtume, ambaye anamjua kweli mtume sallallahu alaihi wasallam na anaijua hasa ile faida ya kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, si kirahisi kuikata. Kwa hiyo salatu ala nabii, kukaa tukamsifu mtume wetu, tukatangaza kwa watoto wetu namna gani mtume wetu alikuwa, ni jambo muhimu sana ndugu zangu. Ni jambo ambalo kwa kweli katika jamii zetu limetoweka.
Kwa asilimia kubwa limetoweka. Na vipi wataweza kulielewa na hali ya kuwa wao wamekulia vijana au watoto wetu wanaoyaona katika mitandao, katika ma TV, katika mambo mengine, wanachokiona wao kwamba kumbe mtume anaswalia hivi, watu wanaanza kuruka tena, watu wanaruka, wanaume wazima wanainama viuno huku vinyanyuka. Sasa hatajua vipi pale wanamswalia au kumbe basi vile sivyo, na pale faida haiji pale. Lakini unapokaa ukamfahamisha mtoto ukamwambia, bwana, salatu ala nabii ina faida kadhaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani katika maisha yako, basi mtoto anampenda, anampenda. Na kumsalia mtume tu isiwe ni hapa tu, hata kivitendo, ile kumfuata iwe ni kwa vitendo, kama tulivyotangulia kusema. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Ibrahim bin Adham, huyu ni mashuhuri sana. Huyu bwana huyu inasemekana alikuwa mcha Mungu kweli kweli. Angalia namna alivyofahamu mwenendo wa mtume. Ana visa vingi, lakini kisa kidogo tu ambacho kimetajwa katika visa vyake, inasemekana alitoka anaenda safari ya Maka, anaenda kutekeleza ibada ya haji, na inasemekana alikuwa kila mwaka takriban, haikai mwaka mmoja wa pili wa tatu, anakwenda Maka, wanakwenda kutekeleza. Wanaolielewa jambo hili mashallah, wanakuwa na hamu nako kule, kama mtu ana uwezo anakwenda. Fika njiani katika safari yake, bwana huyu akamuona mama mmoja kainama hivi kiasi kidogo, kakimbia nyumbani kwake, ilibidi amfuate yule mama. Kaokota nini pale? Mbona kafanya hivi? Kaenda akagonga mlango, hey mama. Amwambia lam asriq, sijaiba mimi, sijaiba. Sijakwambia umeiba, umeokota nini pale? Sijaiba mimi. Hataki ama niambie mama, umechukua nini pale? Nakuona kama una kifokofoko hivi nini? Akamwambia ni kuku mbovu alikuwa kaanguka, ni kuku pale kaanguka, anataka nini, katupa na watu ambao wameshashiba wakamtupa, kwa hiyo nimemchukua mimi nikaja na watoto wangu mayatima nimekuja kuwalisha. Ilibidi Ibrahimu atokwe na machozi kwanza. Mimi nakwenda hija, nakwenda kutekeleza ibada ya hija, hali ya kuwa mtu analisha watoto wake kuku mbovu. Leo hija yangu imemalizia hapa. Kuku mbovu anawalisha watoto wake, na mimi nadai namfuata Mtume, ni mfuasi wa Muhammad. Hija leo itamalizia hapa. Akatoa forosho lake lile la mambo aliyochukua ya pesa zile za nini, mama lisha watoto wako. Akarudi. Kurudi watu kutoka kwenye hija, wanakuja mbio kwa Ibrahimu bin Adham, wanakuja kumpa hongera. Kwa vijana ambao wanasoma kizungu wanasema congratulation, wanakuja kumpongeza, also I'm congratulate you, na kupongeza bwana Ibrahim. Haya, kuna nini? Bwana we, kila nikikukimbilia kwenye baina Safa wal Marwa sikupati bwana. Mama hii ulikuwa unatekeleza ibada vizuri kweli kweli, ilikuwa sikupati bwana. Aka kule Maka, ehe bwana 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 bwana, mara hii ulikuwa na nguvu za kiajabu bwana, sikupati kila Ibrahimu, Ibrahimu nisubiri, huyo mbio. Eti mtu kabakia nyumbani, wanamuona Maka, eh? Wanamuona Maka bwana. Halafu nyingine, mara hii bwana, asante sana kwa darasa yako, umetuwekea darasa, ilikuwa tunaelewa kweli kweli. Sasa ilikuwa nataka nije nikupe angalau mkono baada ya kumaliza, lakini kwa jinsi watu walivyokuwa wengi sikupata kukupa mkono. Nikasema nikirudi tu nije nikupe hongera kwa darasa yako. Mashaallah, asante sana bwana. Usiku anamuona Muhammad, anamwambia asante sana kwa kumstiri mama yule, Allah kamwakilisha malaika ili akuhijie na katoa darsa kwa sura yako. Fuata mtume, anamfuata mtume bwana. Namna gani mtume alikuwa rahiman lilfuqara, rahiman. Mtume alikuwa anaishi na watu design tofauti, watu wa aina tofauti. Sasa sisi kama kweli tunamfuata mtume na tunaishi katika jamii, haya mambo yao yanaendelea, ni endelevu. Anasema mwingine vile vile, qad tala shauqi linnabii Muhammadin, shauku yangu imekuwa ni kubwa, hamu yangu imekuwa ni kubwa, matamanio yangu ya kumtamani kuonana na Muhammad yamekuwa ni makubwa.
Famata ila dhaka almaqami wusulu, basi mpaka gani, wakati gani nitaweza kufika katika mapenzi ya kumpenda Muhammad? Je, ni kwa mazungumzo tu? Je, nikakaa tu kwa nikaanza na mimi nikawa na tabia kama za Muhammadi? La, ni kwa vitendo. Sala unatekeleza katika muda wake, sala tano, kimaliza alhamdulillah. Hichi ni kitu cha kukishukuru sana. Naingia baadhi ya misikiti, linanishangaza baadhi ya mambo hayo yanatushangaza, hata nyinyi yanaweza kukushangazeni baadhi ya mambo. Unakuja kwenye muhadhara kama hivi, basi yule imamu ambaye ni kiongozi wa pale msikitini, jamani, baada ya dua tutakuwa na muhadhara. Jamani, hizi suna za rakaa mbili ziko wapi? Nyewe mnakuja kutupa muhadhara tumpende Mtume, hizi suna za rakaa mbili baada ya magharibi ziko wapi? Wallahi, baadaye anasimama, jamani, Mtume alikuwa hivi, Mtume alikuwa ni vizuri, lakini suna ziko wapi? Nimefurahi sana, na hivi ndio misikiti yetu mnavyoiona, tunavyotakiwa misikiti ya Kiislamu iwe hivi. Lakini jambo hili mara nyingi utalikuta katika misikiti ya wafuasi wetu. Si kirahisi mtu kuvunja, yani kuacha japo rakaa mbili. Wallahi, utaingia baadhi ya misikiti, hatusemi hivi nini, hili jambo linasikitisha, sio kwamba tunatenga misikiti, misikiti yote ni ya Allah. Lakini utakwenda baadhi ya misikiti kushaswali magharibi, atakayebakia pale ni imamu, kwa sababu anataka kuzima mafeni. Basi watu wote safari, hakuna mmoja anayeswali sunna. Sasa kama kweli sisi tunasubiri mfungo sita ndio watu hawajakusanyike, siji kufanya hivi, hali ya kuwa kivitendo hamna, inakuwa ni maajabu kwa kweli, hata watoto wetu watatucheka. Tunasubiri mfungo sita, chinja mbuzi na ng'ombe, jogoo, siji mambo gani, lakini hatumo kwenye vitendo, hatumo. Ukija kwenye swala ya asubuhi, kabli ya mtu haijui mwaka aliyoiswali. Ukija kwenye swala ya witri, kama aliswali pengine ni Ramadhani ile 10 la mwanzo. Kwa sababu wengine ikifika 10 la pili anatafuta nguo za sikukuu, ikifika 10 la tatu ni kujiandaa na ajili ya sikukuu, hana tena tarawehe. Kwa hiyo kama aliswali witri, basi aliiswali Ramadhani pengine 10 la mwanzo. Sasa hapa kweli mapenzi ya Muhammad haya, Muhammad ambaye watu tunadai kumpenda kweli, hivi kweli Muhammad anapendwa hivi jamani, anafuatwa hivi? Kwa hiyo tuendelee kushikamana nayo haya mambo ya kushikamana na hizi suna. Tukishatekeleza mambo ya faradhi tabaan, sala tano, lakini ukishamaliza pale unapiga na suna yako kule nyumbani vile vile, mambo yanafanyika utaratibu kama huo. Mama yule anaonekana na watoto wake anatekeleza ibada zile, watoto wake wadogo wadogo wa kiume na watoto wake wa kike wakubwa, wanaona mama yetu akakulia katika jambo hili la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema qad tala shauqi linnabii Muhammadin famata ila dhaka almaqami wusulu, hakika shauku yangu imekuwa ni kubwa, hakika shauku yangu imekuwa ni kubwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi wakati gani nitafikia sehemu hile? Wakati gani nitafikia cheo kile? Walaqad fana sabri wa zada tashawuqi, na hakika imekuwa yani subra yangu imekuwa yani imemalizika. Yani anasema mpaka ile subra yake ya kuvumilia ya kwamba hajamuona Muhammadi, basi inakuwa imemalizika, ana hamu amuone tu. Wazada tashawuqi, na shauku yangu imekuwa kubwa. Nahwa alhabibi wama ilayhi sabilu, upande wa kumwelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, upande wa kuelekea kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuna njia ya kufikia. Njia itakuwepo tena wapi jamani, katika ulimwengu wetu wa leo wa digital? Njia itakuwepo wapi tena leo useme ukae wewe umfuate Mtume Muhammadi? Watu katika jamii wataanza kukucheka, watu wataanza kukufanyia hivi, angalia yule, angalia vile anavyofanya, sijui hivi. Kuna baadhi ya watu wanakuona wewe leo ukifuga ndevu au ukianza kufuata mwenendo wa Mtume, wanakuona mshamba. Sasa kama ni mtu ambaye wewe unafanya kwa ajili ya Allah, la taltafit ilaihim, yani wewe hugeuki, wana wakasema wasiseme, hujali kabisa. Lakini bwana ndio hivyo bwana, nimekwenda akina mama kwa mfano sasa watu wote wamevaa madira tena nini, alafu mimi ende pale na baibui tena nionekane hapo bibi mtu, hapa ndipo kijana nini, anaogopa kuchekwa, anavua nini lake lile la heshima, anakwenda kama watu walivyokwenda.
Sasa hii ndo anasema wamata ila dhaka sabilu, lakini njia ya kufikia hayo mapenzi yako wapi tena, wakati leo watu kazi yao ni kuigaiga? Leo mtu anamuiga mwenzake katika uovu, lakini katika njia ya kumfuata Mtume hamuigi. Asema bwana, angalia vile, kwani leo moja tu kuna tatizo? Kwani leo moja tu kuna tatizo? Si unakuja kufurahi na wenzako? Aende pale, nguo yake mkono unafika huku, sijui na kitu chengine si. Muhimu mashaka imekuwa ni tabu kweli kweli kushikamana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anawaambia masahaba wake, sayati zamanu ummati, au kama qala Rasulullah, zitakuja zama katika umma wangu huu, ibada ya mmoja wao ni sawa sawa na nyinyi 70. Masahaba wakashtuka, ya Rasulullah, ibada ya mmoja wetu sisi ni sawa sawa na wao 70 au wao na sisi? Akazidi kutilia mkazo, atakayeshikamana na ibada katika wao akawa anafuata mwenendo wangu, anabakia katika tauhidi ya kumpwekesha Allah na kumwabudu, basi wao mmoja ni sawa sawa na nyie 70. Ya Rasulullah, sema sahaba. Kawaambia itakuja zama, yani mtu kushikamana na dini yake ni sawa sawa na mtu aliyeweka kaa la moto katika kiganja. Nani anaweza kuweka kaa la moto hivi akatembea nalo hapo hapo analiacha? Ni ngumu. Sasa zama hizo zimeshafika. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafira, wa yumsi rajulu mu'minan wa yusbihu kafira. Mtu anafika asubuhi hali ni muumini mzuri, mashaallah, amesali asubuhi, akifika huko anaanza kujichanganya changanya, anadhulumu, anafanya hivi, anafanya mambo mengine, anafika jioni hali yakuwa ni kafiri. Au pengine kabahatika kufika jioni hadi akuwa ni muumini, lakini usiku unamwona huyo anaanza kuruka, huyo anafanya mambo mengine, huyo ana si ndiye alikuwa anakuja msikitini huyu? Msikitini hatoki, mstari wa mbele, lakini usiku unamwona anafanya mambo ya kishirikina. Basi Mtume anasema atakayeshikamana na dini yake ikawa katulia, sala zake anazipata, basi hao ni ndugu zangu, hao nimewatamani ndugu zangu. Mtume anawaambia. Wakamuuliza, ya Rasulullah, kwani sisi si ndugu zako? Akamwambia, nyinyi ni masahaba zangu, antum ashabi, nyinyi ni masahaba wangu, lakini ndugu zangu watakuja baadaye. Yu'minuna bi walam yarauni, wataniamini hao hali ya kuwa hawajaniona kabisa. Tumshukuru sana Allah ndugu zangu, tumshukuruni sana Allah. Neema hii Allah katuruzuku sisi, akamnyima ami yake Mtume. Neema hii Allah katuruzuku sisi, akamnyima mke wa Nabii Nuhu, mke wa Nabii Lutu, mtoto wa Nabii Nuhu. Wallahi neema kubwa. Yu'minuna bi walam yarauni, wananiamini mimi hali ya kuwa hawajaniona kabisa. Nimewatamani hao ndugu zangu. Akamuuliza, ya Rasulullah, vipi utaweza kuwajua hao? Akamwambia, nyinyi mnaonaje kama mtu ana ngamia wake au farasi wake, hali ya kuwa ngamia wake amewatia vitojo, atawajua kwenye kundi la ngamia wengi? Hawajui. Ya Rasulullah, atawajua. Basi hao ndo wafuasi wangu wako hivyo, wana ishara kwenye nyuso zao. Anasema qad tala shauqi linnabii Muhammadin famata ila dhaka almaqami wusulu, imekuwa refu shauku yangu, nimesubiri kwa muda mrefu kuwa na hamu ya kukutana na mtume, kupata mapenzi yake. Basi ni wakati gani nitafikia katika hali kama hile, cheo kile cha kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam? Walaqad fana sabri wa zada tashawuqi nahwa alhabibi wa ma ilaihi sabilu, na kwa hakika imemalizika subra yangu na shauku yangu imekuwa ni kubwa kuelekea kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini anasema njia ya kufikia mapenzi hayo ni magumu mno, na hasa ukiangalia katika mazama zetu kama tulivyosema. Atura umarraghu wajnati fi turbihi walwuddu min farahin bihi wa aqulu, anasema unaona, mimi upo uwezekano hata wa kwenda kwenye kaburi la mtume pale, manake anaelezea ile hisia yake, na hasa nikienda hata kwenye kaburi la mtume pale nikagaragara hivi na naogelea pale kutokana na ile hamu ya kwamba nataka nikutane na mtume. Lakini anasema walwuddu min farahin bihi wa aqulu, Kutokana na mapenzi na furaha unanikuta naanza kuzungumza tena. Hadha an-nabiyul hashimiyul mustafa hadha alladhi kullu alqulubi tamilu. Anasema huyu mtume ambaye anatokana katika kabila la Hashimi, ambaye amechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha alladhi kullu alqulubi tamilu, huyu ni mtume ambaye nyoyo zote zina base kwa mtume, zina mili, zinaelekea kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyoyo za waumini, kila mmoja anatamani awe mfuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wafuasi wake ambao wanamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha rasulullahi safwatu khalqihi hadha rasulu ila aljinani dalilu. Anasema huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye tumemwelezea hapa kidogo katika namna gani tunaweza kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani tunaupokea huu uzaliwa wake, na neema hii tunaipokea vipi. Basi anasema huyu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kamchagua katika waja wake. Hadha rasulu ila aljinani dalilu, huyu mtume kwa yule mtu ambaye anania, anataka kuingia katika janna, anataka apate kuingizwa katika pepo, basi dalili yake ni mtume, amfuate mtume sallallahu alaihi wasallam. Namalizia kwa kisa kidogo kidogo sana. Alikwendewa shekhe, yani mzee mmoja, shekhe mmoja. Baada ya kuendewa na mama yule aliyekuwa na watoto wake mayatima, akamwendea, alikuwa ni Sheikhul Qarya. Sheikh, nimekuja niacha watoto wangu wako katika sehemu hapo, ni mayatima, hali zao kweli, nimeweka kwenye nyumba tu hivi mbovu mbovu hivi, ili nije nisikilize kama kuna chochote utusaidie. Kamwambia, na mimi ni mwanamke ambaye asili yangu, hasa wazazi wangu walikuwa ni watu na heshima zao, watu ambao watukufu. Akamwambia, nipe dalili kama wewe kweli wazazi wako walikuwa ni watu na heshima zao, watu watukufu, watu wako hivi, nipe dalili. Shekhe, nakuja kukuelezea tabu zangu, shida zangu, muumini mwenzangu wewe shekhe, tunakutarajia. Unakwambia nikupe dalili? Sina dalili. Mimi ni Muislamu mwenzako, hujataka kukinai, kwa hivyo basi na watoto wangu kwa analia. Yule mama akaona hakuna jinsi, sisi hapa tunaishi na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Inasemekana akenda kwa mwanamke, kwa mzee mmoja wa Kimajusi. Waislamu lazima tuangalie, we mtu hali yake unaijua, mtu ana watoto yani watoto mayatima, mtu ana watoto pengine si yatima, lakini huyu yatima saa nyingine pengine huyu, yani mtu unamjua hali yake huyu, pengine huyo yatima ana afadhali kuliko yeye. Jamani, huyu mpaka akupe dalili ya kusaidiwa huyu. Basi anamwambia bwana, akaenda kwa yule mzee wa Kimajusi, akagonga mlango, akamwelezea kama alivyomwelezea kwenye Sheikhul Qarya. Subhanallah. Yule mzee wa Kimajusi akampokea vizuri, akawatoa watu, akamwambia akawachukueni watoto wake, akawachukueni watoto wake tuje tuwahifadhi, ni wanadamu wenzetu. Kufika usiku, shekhe yule akamwona Mtume, kama ndoto tuliyoitaja mwanzo, akamwona Mtume usingizini, akamuona pale jamaa, shekhe kafurahi kiasi kidogo, analiona jumba la kifahari limekaa pale, akamwambia ya Rasulullah, ni la nani? Akamwambia hili ni la muumini, ni la Muislamu ambaye ameshikamana na misingi yangu. Akamwambia shekhe, mimi ya Rasulullah, mimi ni muumini, natekeleza swala tano, nena ndio Sheikhul Qarya, ajifakharisha pale. Akamwambia nipe dalili, nipe dalili, lete dalili kwamba wewe kweli ni muumini. Rasulullah anatoa macho, ya Rasulullah, mimi Muislamu nasali. Akamwambia we, si alikujia yule mama we, alikujia mama yule na shida zake akakuelezea vizuri, ukamwambia akupe dalili. Wewe unataka dalili kwa watoto mayatima? Nipe dalili kama kweli wewe ni muumini. Jamaa kuamka hajielewi, haoni, anaona jamani, akawatafuta bwana. Alivyowatafuta anaambiwa wameingia katika nyumba ya mzee wa Kimajusi yule pale. Kutoka mzee wa Kimajusi akamwambia yule mama na watoto wake unao? Ndio nao. Unasemaje? Nakuomba nipe, kwa sababu yule ni Muislamu mwenzangu yule. Akamwambia wale mimi wageni wangu na sasa hivi wamepumzika, usiku jana walipata tabu kidogo huko walikotoka, kwa hiyo sasa hivi wamepumzika, na Nipe bwana, nitakupa pesa unazotaka. Akamwambia, sikiliza, mimi pesa ninazo, pesa ninazo, na hiyo nyumba ulioiona katika usingizi wako nimemwona Mtume ameniambia nyumba ile. Aniuliza kwanza, je, mama yule na mayatima wake watoto wake unao? Nikamwambia ndio. Tamka shahada, nyumba ya kwako ile, silimu. Ilibidi nimfuate yule mama anisilimishe, nikasilimu. Kwa hiyo nyumba ile hiyo unayo uliyoiona kule ni ya kwangu. Sasa wengi leo tunadai kumfuata Mtume, tunafurahika maulidi tayari, kazaliwa Mtume, lakini ukija kwenye vitendo vyetu viko against na yale maamrisho ya Mtume, maelekezo ya Mtume. Tuishi kwa pamoja, tuishi kwa kupendana, tuache zile kasumba zilizopo baina yetu kwa kuangalia pengine mitazamo tofauti, tuwe kitu kimoja, na hapo ndo tutaweza kushikamana vizuri na misingi aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutaweza kumshinda adui wetu, ambaye adui wetu ni nani? Sheitani. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shetani ni adui wenu mkubwa, basi mfanyeni adui. Huyu ndio adui wa kweli. Adui si Muislamu mwenzako, Muislamu mwenzako ambaye tunaswali safu moja, tunafunga mwezi mmoja Ramadhan, tunafanya kila kitu, kitabu kimoja, alafu unakaa tena ndio hivyo, haina haja, huo muda umekwisha tena. Sasa hivi ni watu washirikiane, wakae kitu kimoja, wampende mtume wao, naam, wafuate misingi ya mtume, wakiingia katika pepo wote kwa pamoja. Tusemeni amin. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wanamfuata mtume wao sallallahu alaihi wasallam, na aziunganishe nyoyo zetu kama alivyoziunganisha nyoyo za masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa alafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattaqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattaqa wal afafa wal ghina. Allahumma arzuqna hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba al-amali alladhi yuqarribuna ila hubbik. Allahumma alif baina qulubina kama alafta baina qulubi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لك مماتها ومحياها وأنت ناصرها على من عاداها. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احفظ أعضاء أهل الاستقامة يا الله، احفظهم يا الله وبارك لهم في أموالهم وأولادهم وأعمالهم وأعمارهم برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظهم من عدوهم، اللهم احفظهم من عدوهم يا الله يا كريم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا اغفر لنا، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.